Watu wa zamani walikuwa wanatumia magome kama nguo.
Magome ya miti.
Hii ya kiume, ya kike tutaiona huko tunakoendelea.
Okay.
Hili gazeti la New York Herald iliwadhamini Stanley na John kuja kumtafuta Livingstone huko Afrika. Hili gazeti la mwaka 1872.
Okay.
Wakati wa Tabora ilikuwa inaitwa Unyanyembe, jina la Tabora halikuwepo.
Ah, jina la Tabora lilikuwa inaitwa Unyanyembe. Unyanyembe.
Haya maandishi ya Livingstone photocopy.
Unyanyembe. Okay. Au ni ndio mwandiko wa Livingstone mwenyewe sasa. Sawa. Let's go.
Hili ni jengo original kabla haijafanyiwa marekebisho. Nimesema ilikuwa tembe.
Okay.
Sasa hivi kuna bati. Huu mnara haupo.
Aha. Ah.
Haya maandishi yamechukuliwa yamewekwa kwenye ukuta pale nje.
Sawa.
Hii walikuwa wanafungwa watumwa mguu mguu. Hapo katikati panakuwa na mnyororo kwa ajili ya kupiga hatua.
Ah, kwa hiyo hizi ndo watumwa walikuwa wanafungiwa, wanapigwa kwenye mguu na huku na huku.
Kuna mnyororo pale katikati pale hiyo.
Okay. Na hili ndio jengo sasa. Achana na hili tunaoliona sasa, hili ndio original lake baada ya serikali kulikarabati.
Hii ndio original.
Kuna kashoka hapa.
Hiyo wamebadilisha mpini, walikuwa wanatumia kwa ajili ya kuwaua wale watumwa wanaochoka njiani kutoka hapa mpaka Bagamoyo siku 45. Sasa wale walikuwa wanachoka walikuwa na uwao kwa kutumia, tutaona kwenye picha huko.
Sawa.
Hii kisu ya Mwarabu.
Hiki kitu cha Mwarabu.
Hii Wanyamwezi.
Okay, hiyo ni moja.
Hii ya wanajeshi waliazima sikukuu ya mashujaa wakaipaka rangi inaonekana kama imetengenezwa jana.
Okay. Na hapa
Hii wafinyanzi walifinyanga mfano wa bata maji, walikuwa wanapaka chokaa wameigunja.
Batman. Okay.
Huu mnara ulikuwa pale mbele, maandishi haya yako kwenye ukuta yamebandikwa hapo.
Okay. Okay.
Oh, watumwa.
Hao ndio watumwa. Sasa
Tutaona huko imekuzwa hii.
aha.
Haya maporomoko ya Victoria Falls yamechorwa na Livingstone.
Okay.
Hapa Ujiji Kigoma, kilipotoka kipande cha mwembe ndio amejenga kumbukumbu kama hii.
Aha.
Na maandishi wanaosoma hawa ndio yale pale mwisho.
Haya, okay.
Haya maandishi ya Livingstone aliandika akiwa Mnyanyembe. Huyu John King na huyu John King.
Okay.
Hii ndio ilikuwa friji kwa wakati ule.
Ah, ndio ilikuwa friji enzi hizo.
Hii sufuria.
Sufuria ya kupikia. Okay, hebu twende tucheki huko.
Nisubiri.
Okay. Haya ni makumbusho ya Livingstone hapa Tabora.
Amen.
Zamani ilikuwa inaitwa Tabora, ilikuwa inaitwa Unyembe. Unyembe.
Yes.
Sio Tabora, Unyembe. Okay. Tutamsubiria mzee Salum aje tuelekeze tena hapa. Na hii ndio milango ilikuwa ya zamani.
Huo.
Okay.
Hapo Livingstone na Stanley wamekutana Ujiji hapo.
Ah.
Mtafutwaji na mtafutaji.
Aha.
Hapa Livingstone anatangaza dini.
Okay. Kwa hapa walikuwa wanatafutana na watu. Maana naona hao tayari silaha waliziweka sawa.
Hawa si wenyeji waliowakuta kule, maana huyo alikuwa na ulinzi, alikuwa anampenda watu wengi huyo Livingstone.
Aha. Okay.
Hapa anatangaza dini, hapa punda wake kafa naye kaugua, wasaidizi wake wanambeba, wametengeneza machela.
Wanambe. Okay.
Hapa alikamatwa na simba akavunjwa mkono.
Okay.
Huyu padri anasoma misa ya ufunguzi wa jengo hili baada ya kupigwa bati kule juu.
Okay.
Padri anafungua jengo hili.
Sawa.
Nani? Governor. Huyu padri, huyu governor anafungua jengo.
Yeah. Ndio.
Ndio huyu hapa.
Okay.
Hapa picha ya pamoja pale nje baada ya kufungua jengo.
Okay.
Huyu alikuwa mfanyakazi wa jengo hili miaka ile. Huyu governor, huyu PC.
Let's go huko.
Hivi vyeti vya kujikomboa kutoka utumwani.
Vyeti vya kujikomboa toka utumwani.
Mtumwa akikombolewa anapata cheti kama hiki, anakuwa yuko huru.
Okay.
Hawa Chuma na Susi ndio waliopasua tumbo la Dr. Livingstone kutoa vitu vya tumboni ambavyo vingeweza kuoza haraka.
Aha.
Ndio hao.
Ah, ndo hao huko.
Huyu mkalimani wa Livingstone.
Huyu ndo mkalimani. Sawa.
Huyu John Speke mzungu, kama nilivyosema hapa palikuwa na mji mkubwa, wazungu wengi walikuwa wanapita pita. John Speke.
Sawa. Okay.
Huyo mzungu alipofika hapa alikaribishwa kwenye kigoda hiki na Mwarabu.
Ah, ndio kilikuwa kiti cha kukalia wao sasa. Kigoda hicho.
Hii kaburi ya John ambayo iko pale nje.
Ah, ile ndio kaburi.
Ya John.
Okay.
Usafiri umesema kwa punda.
Ah, miaka hiyo usafiri wao ulikuwa ni punda. Ndio punda hizo, sawa.
Huyu Stanley na msaidizi wake.
Okay. Aha.
Ile tuliona kule nguo ya kiume, ya kike ya.
Okay, ah, hii ndio nguo ya kike. Na kwa ile kule ilikuwa ya kiume, hii ni nguo ya kike ambayo inatengenezewa miti, magome ya miti.
Magome.
Okay.
Hii na ndio jengo original kabla ya kufanya marekebisho.
Okay.
Hii ruti ya watumwa kutoka hapa mpaka hapa siku 16.
Okay. Siku 16.
Hapa mpaka hapa siku 45.
45.
Ndio unaingia kwenye jahazi kuingia Zanzibar.
Bagamoyo hiyo, unafika Bagamoyo Zanzibar, okay. Msalaba.
Huu msalaba wameutoa kwenye kaburi ya John.
Aha.
Wameweka msalaba wa zege.
Okay.
Wanahofia vyuma chakavu watakuiba, kuna kilo zaidi ya 60.
Wataiba. Au msalaba na kilo zaidi ya 60.
Nyanyua.
Huu msalaba jamani. Hey, hauinuki.
Huyo John alijipiga risasi hapo.
Hapa ndio alikuwa jipigia risasi. Okay.
Hii wanatumia wazee wa zamani.
Ah, ilikuwa ugoro.
Ugoro.
Okay. Na hii ndio alikuwa anachonga kama.
Hizi ni sanamu za kawaida tu.
Okay.
Mtemi Isike Mwanakiyungi, mtemi wa Unyanyembe.
Unyanyembe. Enzi hizo sasa Unyanyembe ndio Tabora sasa. Ndio alikuwa.
Alipozidiwa na vita ndio alijilipulia hapa.
Aha, yeye akajifumulia Unyanyembe, Tabora Unyanyembe. Umeona?
Hii pesa ya Mjerumani, hii ya Mwingereza, hii ya matunda.
Haya matunda ya Mwingereza, hiyo nyingine ya Mjerumani.
Hii vyeti vya kodi.
Ah, vyeti vya kulipia kodi.
Kila mwanaume mwenye umri wa miaka 18 alikuwa analipa shilingi 6.
Hii ni 1914 mpaka 15.
Watu walikuwa wanakimbia mlimani kuipata hiyo. Huyu Mtemi Milambo na jeshi lake.
Ah, huyu ndio Milambo na jeshi lake.
Hii maisha walikuwa wanaishi miaka ile.
Okay. Ah, ndio maisha hapa. Okay.
Hii santuri kulikuwa mna sabufa na nini na nini.
Santuri. Leo tunaweza kusema CD. Santuri hiyo. Sawa sawa.
Haya mateso ya utumwa.
Okay, mateso ya watumwa. Ah, ndio zile nani hapo ndio mzee pale miguuni. Hiyo.
Haya makovu ya viboko.
Stiki. Fimbo hizi.
Hiyo kile kishoka nilichoonyesha kule, unaona kazi yake.
Eh. Aha.
Ukichoka wamefungwa minyororo wale, ukichoka wanakufungua, unakandamizwa jiti kama hilo, kusudi usikuepeshe wakati wanapiga
Ah. Kwepe. Ah.
hao watumwa.
Tumwa.
Hapa wamebebeshwa pembe za ndovu.
Ah, hizi pembe za ndovu.
Hapo sokoni Mkunazini Zanzibar, Ndio wanauzwa hapa.
Zanzibar. Okay. Mkurasini hiyo. Zanzibar hiyo.
Hii inakaa kwa kiongozi wa sehemu.
Ah.
Ikipigwa kwa mlio fulani, unajua mlio ni wito, au kuna mnyama mkali, au kuna moto. Kulikuwa na milio tofauti tofauti.
Taarifa. Yaani ni kama
Hii minyororo umeiona pale ya shingoni.
ndo hii ya shingoni sasa. Ndo anavalishwa mtu shingoni.
Kuna bana hapa, kuna bana hapa.
Kwa hiyo hii mtu mmoja na huku mtu mmoja. Okay.
Hii Skeleton ya mijusi wale wakubwa ambao miaka hii hawapatikani, walikuwa wanapatikana kusini.
Okay. Okay.
Hizi zinafahamika.
Fursa za uwekezaji katika maeneo ya Malikale. Kwa hizi hapa mzee anasema hizi, kama mtu umechoka unaingizwa kichwa hapa. Bap! Ili siume kinakuja kishoka.
Hii chumvi ya magadi.
Hii ndio chumvi ya magadi.
Hii mji ulikuwa unaitwa Nyanyembe.
Nyanyembe.
Uliitwa Tabora kwa ajili ya hii Matobolwa.
Matobora ndio jina la Tabora lilianzia.
Wazungu walikuwa wanashindwa kusema Matobolwa, wakasema Matabora, Matabora.
Matabora.
Hii inaonyesha watu wa zamani walikuwa wataalamu kwa kuchonga mwiko.
Okay, mwiko.
Hii matambiko ya kimila kwa mtu anayezaa watoto watatu au wawili kwa mara moja.
Aha, yani kama mtu amezaa mapacha hapa lazima afanyiwe matambiko.
Walikuwa na imani kwamba ukizaa watoto wawili au watatu bila kufanya matambiko, watoto wanaweza wakazulika au wazazi wenyewe kwa imani yao. Hii jembe, hii original, hii wameigiza.
Okay. Okay. Ila original pale. Tunaona fedha
Hii shilingi 50.
hapa. Shilingi 50.
Mwinyi.
Hii mimi mwenyewe nimeitumia hii.
Hii shilingi 20.
20 hiyo.
Nyerere.
Hii nayo nimeitumia mimi. Vijana sasa wewe umeiona hiyo 50?
Sijaiona.
Wakati bado.
Hii kiatu.
Kiatu.
Okay.
Sendo. Kwa sendo haiishi.
Hii kwa ajili ya kusaga karanga.
Hii kwa ajili ya kusaga karanga hii.
Hii kitanda.
Hii ndio kukaa kitanda bwana.
Hii godoro.
Hiyo godoro, ngozi ndio ilikuwa godoro.
Hii hospitali ilikuwa hakuna, walikuwa wanatumia mizizi.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama dawa kipindi hicho hospitali mimi nilikuwa natumia mizizi.
Hii silaha za wenyeji.
Okay, hizi ndio silaha za wenyeji. Yote. Na hii fimbo alikuwa anashika, kuna fimbo hapa.
Hiyo fimbo hiyo alipewa Livingstone na wenyeji wa hapa.
Hii.
Hiyo ilikuwa kama ni kitu ukitaka wewe unaenda kwa fundi na kutengenezea kama kitu cha kutembea nacho mkononi.
Aha. Sasa wanatupa miti wanajifanya wanashika wazee kama machifu, kumbe wahuni.
Hapo chumba cha kulala mkalimani.
Hapo alikuwa analala mkalimani.
Mlango unaofuata askari, chumba cha kulala. Chumba kinachofuata punda.
Yaani hapa alikuwa analala mkalimani. Hapo tena
Askari kiongozi.
hapa alikuwa analala askari kiongozi hapa. Chumba cha askari kiongozi. Hapo alikuwa analala punda. Ndio chumba cha punda. Hapo tena twende tuone, twende tuone.
Hapo mpishi wa Mwarabu alikuwa
Hii ni jiko. Hichi chumba cha kupikia.
mpishi, chumba cha kulala
Aha, humu analala mpishi. Yaani mpishi yule ndo analala humu.
hapo jikoni.
Hapa kitchen, maana yake chumba cha kulia chakula.
Pa kupikia
Pa kupikia. Kitchen mahali pa kupikia, jiko. Jiko. Mzee, na hii nzege hii ilipigwa na wawe.
haikuwepo.
Aha. Sasa sawa sawa. Yo cheki ni Tabora hiyo.
Hapa watumwa
Hapa huku ndio alikuwa analala watumwa, humu ndio watumwa wanalala.
wakishafika 40 safari inaanza.
Okay. Mpaka wafike 40, wakifika 40 wanaanza kupelekwa kwenye kuuzwa.
Hapa sehemu ya kuoga walikuwa naoga au Livingstone na watumishi wake Mwarabu.
Okay. Okay, hichi kilikuwa kama bafu. Chumba cha kuoga tu.
Watumwa, mtumwa wa kawaida haogi humo, anapelekwa kwenye madimbwi.
Wewe mtumwa ukikamatwa hamna kuoga, ni kule mtoni. Unaoga lakini si.
Hapa wanatafutwa wale watumwa wenye afya, watumwa viongozi wanakaa hapa kusudi hao wakileta vurugu wanatoka hao kwenda kutuliza.
Hapa alikuwa kama nyampara wa watumwa, yale ma giant. Hapana, kuta zile ilikuwa na jengo huku bwana ni ngome. Mahali pa kupumzikia miti ya muembe hapo. Sasa nirudi tena.
Na pikipiki hapo kwa kuacha mzungu hapo.
Hapo kwa watumishi wa
Basi hapa tumefika mwisho wa kuangalia makala yetu. Tuko na mzee wetu, mzee nani? Karoko.
Kaloka.
Karoka, tuko na mzee Karoka, mtunzaji na ndiye anayeelekeza humu ndani.